Ya Salim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gani ilivyo maandishi hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyoonekana katika mwili wa huyo kijana. Kwa hiyo nafikiri wengi tumekuwa hadhiri.
Tunaomba ajisogeze hapo ili apate kuuliza maswali na vile vile atajibiwa kutokana na mujibu wa vitabu ambavyo vinazungumza. Nafikiri ndugu yetu yuko hapo.
Naona yupo ndugu yetu.
Jina lako sio unaitwa nani ndugu yangu?
Patron, rekebisha volume. Rekebisha volume.
Jina lako mpe mic. Jina lako unaitwa nani? Jina lako unaitwa nani? Jina?
Naitwa Mugo.
Mo. Mo au moto?
Mugo.
Mo kule kwetu Tanzania moto. Dini gani?
Kanisa la Mungu.
Aha. Dini yako ni kanisa la Mungu au sivyo? Swali lako ni gani?
Mimi nilikuwa nataka kuuliza maana ya jina Islamu ama tafsiri yake.
Islam maana yake ni unyenyekevu, ndio maana ya Islam, unyenyekevu au kujisalimisha.
Umesikia? Anakuambia Islamu, maana ya neno Islam ni unyenyekevu au kujisalimisha kwa yule aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana ya Islam, amani na unyenyekevu. Unasemaje?
Nimesikia. Oh, nimesikia.
Umesikia? Sasa uko tayari kuufuata huo unyenyekevu? Uko tayari kuufuata huo unyenyekevu?
Mimi habari ya unyenyekevu ninayo.
Wewe ni mnyenyekevu eh? Umesema ni Mkristo wewe? Wewe ulisema ni Mkristo au sio? Au kanisa la Mungu?
Kanisa la Mungu.
Kuna dini inaitwa kanisa la Mungu eh? Haya, Ustadhi Mazinge. Unalala? Tukuletee dawa mbuni ni ndugu yangu. Ndugu yetu anatoka kanisa la Mungu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, umesema jina lako nani?
Mugo.
Mugo. Sawa. Sawa kabisa. Unatumia kitabu gani cha Mungu?
Natumia vitabu vyote vya Mungu, kile ninaona natumia.
Kama vile?
Kama vile Biblia.
Alafu
zingine zote.
Na zingine zote. Nyuma yangu umeona tambaa kule? Nyuma yangu huko umeona kuna tambaa? Nyuma yangu kule umeona kuna nini kule?
Kuna kitambaa.
Kuna kitambaa. Kinasemaje?
Washa Biblia isugumuse.
Wacha Biblia izungumuse. Sawa kabisa. Wapi Biblia inazungumza kwamba kuna kanisa la Mungu?
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza. Ngapi?
Moja.
Moja ngapi?
Mstari kama ina hivi.
Haya, soma.
Sema kitabu gani?
Wakorino, sijui Wakorino.
Hamna kitabu hicho Wakorino.
Wakorino.
Labda tukupe Biblia yako ya California hapa ongeze.
Wakorintho.
Sio Wakorino, Wakorintho.
Wakorintho.
Wakorino ni wale wanaovaa vilemba virefu vinaokaribia kufika juu kule. Hicho ni Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza ngapi ndugu yangu?
1:4.
1:4.
Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 2. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Mpe. Kwa kanisa la Mungu lililoko wapi?
Korintho.
Korintho. Ndiyo uko wewe. Wewe uko nchi gani?
Kenya.
Kenya. Kwa hiyo hao wanaambiwa ni kanisa la wapi?
La Korintho.
Sio wewe, haikuhusu kabisa maskini. Mbali kabisa.
Swali lako sasa. Ungetaka nikuelezee kwa nini nimesema ama namna gani?
Mimi si unaniona hapa? Na Waislamu wote si unawaona?
Nawaona.
Wao wana permit ya kuishi nchi yoyote na dini yao inawaruhusu.
Okay.
Lakini wewe permit umechukua ya Korino kuja kuishi Kenya, makosa.
Hapana.
Ndiyo.
Hapana. Kwa sababu kama ungetaka nikuelezee vile nimesema mimi ni wa kanisa la Mungu, naweza kukuelezea.
Kwa hiyo kanisa ni dini au sio? Ni dini.
Ati kanisa?
Ni dini au ni nyumba ya kuabudia?
Kanisa la Mungu ni mimi.
Ni nini?
Kanisa la Mungu ni mimi.
Ni weye.
Ni mimi.
Sio jengo.
Sio jengo.
Sio jengo. Ukiwaona watu wanajenga wanaita kanisa
Hawa ni waongo.
Ni waongo hao.
Kabisa.
Kabisa. Na mimi najua. Kabisa. Sasa wewe unatumia jengo gani kuabudu? Jengo gani unalotumia kuabudu?
Kuabudu? Natumia jina la Mungu.
Jengo. Jengo la kufanyia ibada.
Mahali popote.
Nyumba ya ibada yako inaitwaje?
Yaani natumia mahali popote.
Popote. Ndio makosa hayo. Unamfuata nani wewe katika vitabu?
Tunamfuata nani?
Mwokozi wako nani?
Ati Mwokozi?
Nani?
Mungu.
Mungu. Na nani mwingine?
Na Roho Mtakatifu.
Na nani mwingine? Na Yesu. Sawa?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo Yesu alitumia nyumba gani ya ibada?
Alikuwa na omba mahali popote.
Popote. Sawa kabisa. Akawa na dini gani?
Ya Mungu.
Inaitwaje?
Dini ya Mungu.
Inaitwaje?
Kanisa la Mungu.
Si kweli. Si kweli.
Kwa nini?
Kwa nini? 16:18 Mathayo, kwa nini?
16:18 Mathayo Mtakatifu. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe. Chukua maiki. Yesu anamwambia Petro atajenga nini?
Kanisa lake.
Kwa hiyo kanisa ni? Rudia tena ya haya.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe. Yesu anaahidi kujenga nini?
Kanisa.
Kwa hiyo kanisa ni?
Sio hivyo.
Rudia haya.
Msikilize Yesu ndugu yangu, mtu wa Mungu. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe. Yesu anaahidi kujenga nini?
Kanisa.
Kwa nani?
Sio kwa Petro.
Ndugu yangu, vipi maandiko hayo? Rudia tena ya mwisho hiyo. Rudia tena.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe. Anayeahidi kujenga kanisa nani?
Yesu.
Kwa hiyo kanisa ni
Sio jengo.
Kwa hiyo kanisa ni
Sio jengo.
Ndugu yangu, alafu usikaa vizuri hapo, usilalelale, tuko kazini hapa.
Matokeo yake kaandika nakaa vizuri.
Umeandika 4 hapa, unafikiri uko ofisini hapa. Rudia haya.
Nami nakwambia sasa, kama sio jengo wewe sema nini nini?
Wewe kama sio jengo kataa. Sema ya haya.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe. Yesu anaahidi kujenga nini?
Kanisa.
Kwa hiyo kanisa ni
Ni yeye.
Kanisa ni Nini?
Yeye. Yesu.
Kwa hiyo kanisa ni Yesu. Ya haya, chukua maiki. Ngoja tukufundishe ndugu yangu. Wewe umekuja na swala moja kuulizia Uislamu. Uislamu ni unyenyekevu. Umeelewa ndugu yangu? Salama, kusalimika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Waislamu peke yao ndio wenye kupewa pamiti na Mungu ya kwenda peponi, kama anavyotuambia Yesu mwenyewe. Chukua haya 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mimi Yesu. Jitieni nira yangu mimi Yesu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe. Kwa hiyo Yesu ni nani?
Ni mnyenyekevu wa moyo.
Kwa Kiislamu ni Muislamu.
Islamu.
Ndio maana unaona tuko hapa tunatangaza sera ya Muislamu mwenzetu Yesu. Kwa hiyo ili wewe uwe mnyenyekevu lazima uwe
Muislamu.
Na ukiwa Muislamu unapata pamiti ya kwenda wapi?
Peponi.
Peponi. Uko tayari?
Niko tayari.
Takbir.
Uko tayari kuingia katika Uislamu?
Mimi ni Muislamu tayari.
Nasema hivi, Muislamu tayari toka zamani au toka sasa hivi?
Sababu nilisikia Islamu ni kusema kunyenyekea ama amani. Mimi nina amani na ninanyenyekea.
Aha, kwa hiyo wewe unanyenyekea?
Kabisa.
Kabisa. 4:10 Mathayo kabisa.
Ndipo 4:10, fungua ya Biblia ya kwako hiyo. Fungua ya Bible ya kwako hiyo. 4:10 Mathayo mtakatifu. Usome Mathayo 4:10. Inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Imeandikwa ufanyeje hapo?
Umsujudie Mungu.
Wewe unamsujudia Mungu? Unasujudu vipi?
Onyesha uwanja huu hapa. Hapa, onyesha. Nenda kule waonyeshe.
Unasujudu vipi? Onyesha uwanja huu hapa.
Kunyenyekea.
Nasema hivi. Yesu anasema imeandikwa kwamba msujudie Bwana Mungu wako. Na wewe umwabudu yeye peke yake.
Unaweza kupiga magoti, unaweza kunyenyekea kwa roho.
Wewe unamsujudia Mungu? Unamsujudia Mungu?
Namsujudia.
Unamsujudia vipi?
Kutoka kwa roho.
Hapo hapo hapo. Haikuandikwa kwa roho wala kwa hapo Hapo haijaandikwa kwa roho wala kwa ini hapo.
hata kwa mwili. Naweza piga magoti.
Sikiliza vizuri hapo. 4:10 Mathayo.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako, nenda huenda pengine ya kwake hii.
Haya.
Naam.
Hebu msaidie Mike kwanza, ndugu yetu kwanza asilimu kwanza, huyo mwache kwanza, ana sujudu kiroho. Itoe roho basi usujudu kama tuione hapo.
Kutoka kidogo.
Hapo hapo mwacha asimame tu.
Haya, katu.
Bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahmani.
Rahmani.
Rahim.
Hebu tusicheke ndugu zangu Waislamu. Unajua mtu anaposilimu mbingu zinafunguka. Sasa naomba mpeleke pale kwa wadhiri akasilimishwe. Najua lugha ya Kiarabu watu wengine inawatatiza. Sasa mpeleke pale akasilimishwe, alafu baadaye tutaendelea na mambo mengine. Unajua ndugu yangu ni hivi hapa, wewe usifikiri kwamba sisi Tumekuja kuimba hapa. Hapa tumekuja kuelimisha watu wajue Mungu. Sisi hatukulazimishi wewe uingie katika Uislamu. Umenielewa? Lakini hatukuja hapa kukulazimisha uingie katika Uislamu. Sasa una hiari yako kufuata Uislamu, lau utaki unabaki katika Ukristo, lakini unapoulizwa maswali unajibu yale maswali kama yanavyoandikwa. Yesu anasema imeandikwaje hapo katika Mathayo 4:10?
Umsujudie Mwenyezi Mungu,
Kumsujudia Mungu ni kufanyaje?
kunyenyekea mbele yake
Kumsujudia Mungu ni kunyenyekea mbele yake.
ama kumuomba.
Imeandikwa wapi kwamba kumsujudia Mungu ni kunyenyekea mbele yake? Imeandikwa wapi?
Hivyo ni kusema nimesema
Toa sauti, usibembee mike, usibembee.
Kusujudu maana yake ni kufanyaje?
ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu.
Imeandikwa katika kitabu gani kwamba kusujudu ni kumnyenyekea Mungu?
Haijaandikwa,
Kwa hiyo wewe unazungumza maneno ambayo huna ushahidi nayo, au sio?
sio?
Nyakati wa pili 7:3. Msomee haya tumalize somo tunaondoke.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana Mungu.
Kusujudu ni kufanyaje? Unajifanya kiziwi usikii?
Anasikia vizuri. Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakamshukuru Bwana Mungu.
Kusujudu ni kufanyaje?
Ni kunyenyekea kifundifundi,
Vipi?
kuinama na kupiga magoti.
Kuinama vipi? Tuonyeshe basi hapo uwanja wapo jimwage.
Nenda pale, onyesha tuone.
Onyesha watu hapa kwamba kusujudu ni kufanya hivi. Uwanja wa jimwage.
Nenda pale.
Ndio tuonyeshe basi, hatujui. Sisi tunataka kuingia katika Ukristo.
Pale. Nenda.
Wewe kama ushamjua Mungu kupitia Yesu, sisi tunataka kuingia katika Ukristo vile vile. Tuonyeshe maana ya kusujudu ni kufanyaje?
Kama nani basi. Wait. Kama hujui wewe sema sijui. Usione tabu.
Mtu mwingine, swali lingine.
Njoo ndugu yetu.
Swali lingine, mwingine. Mwingine.
Yupo.
Haya, mpe mwingine. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Kenneth Makandara.
Kenneth Makandara.
Makandara.
Ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Swali lako ni gani?
Swali langu nataka litoke katika kitabu cha John chapter 3 verses 16 to 18.
Haya, soma kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea.
Nataka kuuliza ni nani aliyesema hivyo? Ni nani aliyesema hivyo?
Haya, Sheikh Sharifu
Aliyosema hivyo huyo si Mungu, ni mtu tu. Unajua Biblia ingine ina maneno ya watu, si Mungu aliyosema hivyo.
anakuambia, alisema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, kila mwamini asipotee awe uzima wa milele. Huyo ni mtu tu, ni Yohana. Unasemaje?
Nataka aendelee hiyo hiyo.
Endelea.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kuna mama, hebu subiri kidogo. Kuna mama mmoja anaitwa Hadija Hassani, alafu na Hadija Ali. Huyu mama mwingine anasema yeye ana mtoto asemi miaka 7, alafu na huyu mwingine anasema have been 6 to 7 years, anaumwa muda wa miaka 7, wanataka kuombewa dua na Sheikh Sharifu. Kwa hiyo uende kule section 1 asubuhi saa 1 mpaka saa 3, Sheikh Sharifu anaombea watu dua kule. Hapa hatuombi dua za wagonjwa kule, utakwenda kuombewa dua inshallah, utakutana na Sheikh Sharifu mwenyewe live. Kwa hiyo asubuhi muende kule. Endelea hiyo 316.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Hoja yako ni nini kuhusu aya hiyo?
Yangu ni kusema ya kwamba Yesu ndiye aliyetumwa hapa ulimwenguni wote ili awaokoe. Sikusikia ama maweza kunipatia kitabu yoyote ile inasema Mohammed alitumwa hapa ulimwengu ili aje kuwaokoa watu.
Muhammad, sawa kabisa swali lako.
Sababu mbele pale sawa, nasikia vile wasema mbele pale mwasema wacha Biblia iseme.
Swali. Aha.
Sasa tuendelea na ile ile Biblia.
Usitulazimishe wewe kusoma Biblia. Unaona hapo nyuma? Pale nyuma. Unaona emblem yetu, unaiona eh?
Naona
Pale kuna 4 books. Kuna Torah, kuna Zaburi, kuna Injili na Qur'ani. Zote tunasoma. Usitulazimishe tusome Biblia sisi. Sisi tunaweza kusoma Qur'ani tu peke yake mpaka mwisho wa mhadhara. Wewe usitupangie sisi. Sisi huwa tunapanga utaratibu sisi wenyewe. Sisi ndo tumeandaa huu mhadhara. Wewe andaa mhadhara wako alafu useme hapa mimi sitaki Qur'ani, nataka Biblia tu. Umeelewa? Ah, ustadhi mbwana anauliza yule, je, Yesu kaletwa kwa ulimwengu, hajaona andiko lolote kwamba Muhammad yeye kaja kugomboa watu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza we Qur'ani ya nini? Hiyo hiyo Biblia yako inakutosha. Ya haya Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe ndugu yangu. Aya hii inaanza kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Wewe ukasema mwanawe wa pekee ni nani?
Ni Yesu,
Maana ya pekee na mwingine
hakuna
hakuna. 31:9 Yeremia.
31:9 Yeremia inasema 31:9 inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu, osima Bwana Mungu.
Mpe. Efraimu ni mzaliwa wa ngapi wa Mungu?
Wa kwanza
wa kwanza.
Ikiwa Efraimu wa kwanza, Yesu atakuwa wangapi?
Tafuna tu maiki kama unaona unataka kujibu. Si utaki kusema bwana.
Yesu.
Nasema hivi, nisikilize. Mwandishi Yohana anakuandikia wewe kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sawa?
Si ndio?
Wewe ukasema mwana wa pekee ni nani?
Yesu.
Tumeona Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yeremia ana mwanawe wa kwanza Efraimu. Ikiwa Efraimu ni mwana wa kwanza wa Mungu, Yesu atakuwa wangapi? Ili Yohana aonekane mkweli.
Yesu
anasubiri wahai huyu, msaidie tu.
Ndugu yangu we. Ndugu yangu. Mnajua tatizo lenu nyinyi, mnakuja kuuliza maswali mmeandikiwa huko na kuja kuuliza.
Tayari kashakwisha mwenyekiti, mada hiyo tumevunja. Yesu si mwana wa pekee wa Mungu, kwa hiyo Yohana ni muongo. Tumeona Mungu ana mwana mwingine Yeremia. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Yesu katumwa ulimwengu
wote
wote. 17:9 Yohana, tunavunja maneno ya pili hayo.
Mimi Yesu nawaombea hao, si uombei ulimwengu.
Mpe. Yohana anasemaje? Yohana anasema Yesu katumwa.
kwa watu wote,
Yesu anasema nawaombea hawa, waombei nini?
ulimwengu
Na Yohana na Yesu nani mkweli?
wote ni wa ukweli.
Mimi nimetumwa Kenya, sawa. Mwanafunzi wangu asema mimi nimetumwa wapi?
Kenya
Mimi mwenyewe nasema nimetumwa Tanzania. Nani atakuwa mkweli?
wewe umetoa, yani wewe ule amesema ametumwa Kenya ndiye wa ukweli.
Wa ukweli eh? Mimi mwenyewe mwalimu nimesema nimetumwa Tanzania, wewe unasema nimetumwa Kenya. Nani atakuwa mkweli?
Si ni wewe umemwambia, kwani anaweza toa hiyo maneno wapi?
Yohana akaambiwa na nani?
Aliambiwa na Mungu, sio Yesu.
Aliambiwa na Mungu, sio Yesu. 2:6 Mathayo.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe miongoni mwa majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Mpe Mungu anasemaje?
Rudia, rudia.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako katika hayo majumbe wa Yuda atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Mpe Mungu anasema mtawala huyo atachunga watu gani?
Hiyo swali yako nitarudisha kwa kitabu.
Jibu swali wewe umesema mwanzo inataka Biblia iseme. Mungu anasema Yesu katumwa kwa watu gani?
Waisraeli.
Yohana anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sawa? Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema Yesu akatumwa kwa watu gani?
Waisraeli.
Yesu mwenyewe anasema mimi nawaombea hao, aombei nini? Yesu anasema mimi nawaombea hao, aombei nini?
Mimi
Sio wewe useme, Biblia iseme. Yesu anasema mimi naombea.
nasema, lakini
Yesu anasema mimi naombea hao, waombei nini?
aombei nyinyi
Anasema hivi, mimi naombea hao, siwaombei ulimwengu.
ulimwengu.
Kwa hiyo yeye hakutuma ulimwengu.
Alitumwa kwa ulimwengu wote, sababu
Aya, naomba aya, Mungu anamtuma Yesu kwa ulimwengu wote.
ile yani mahali ametumwa kwa ulimwengu wote.
Nataka aya, Yesu katumwa na Mungu kwa watu wote.
Toa andiko ndugu yangu mpendwa. Yesu.
Omba msaada nyuma, mapasta wapo watakusaidia hapo. Wewe huwezi hapo.
Nipewa yani, soma kitabu za Marko chapter 16 verse 9.
Aya, soma Marko 16:9.
Marko
16:9.
16:9. Marko mtakatifu. Marko mtakatifu 16:9. Sawa ndugu yangu mpendwa. 16:9 Marko. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Swali yangu hili
Hebu subiri kwanza. Unajua wewe, subiri kidogo.
Ndugu
Usitake kubabaisha watu. Anakuuliza swali utoe aya Yesu katumwa ulimwengu mzima. Aya uliotoa inazungumza habari za ufufuo wa Yesu. Hatuko katika mada ya msalaba hapa. Unatakiwa utoe aya wapi Mungu anamwambia Yesu ninakutuma kwa watu wote. Wakati umepewa haya Mathayo 2:6, Mungu mwenyewe anasema nawe Betlehemu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atanitokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Wakristo wote duniani wanaamini kwamba Yesu Kristo amezaliwa Betlehemu. Sasa wewe unatakiwa utoe haya Yesu katumwa na Mungu ulimwengu mzima. Unayo haya hiyo?
hiyo 16 hiyo.
mwanaye wa pekee, kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Yesu mwenyewe kaja anasema yeye hakutumwa kwa watu.
Sasa
15:24 Mathayo sasa.
Hebu fungua sasa ndani ya Biblia 15:24.
15:24 Mathayo sasa hiyo. Sasa
Haya, umeiona? Akajibu akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
mpe katumwa kwa watu gani Yesu?
kwa wale yani kwa ile kondoo wamepotea
Wa wapi?
ya ulimwengu.
Wewe soma haya hiyo. Soma wewe mwenyewe.
Sallallahu ala Muhammad. Mwingine, chukua maiki haya hiyo. Mwingine, usifanye mchezo hapa. Wewe unafikiri tumekuja kufanya mchezo hapa? Wewe umezoea kusomewa kanisani unadanganywa, unafikiri ndio hapa.